Tuanzie kwa wananchi pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Jana imetoka taarifa ya kuomba radhi kwanza kwa mkanganyiko ambao umejitokeza, lakini pia ikiweka ufafanuzi juu ya fedha ambazo zilisemwa zimetoka na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said akisema kuwa Young Africans wametoa shilingi milioni 1. Barua ya jana imesema rais alikosea na watu wameibeba tofauti. Fedha zile sio za Yanga, fedha zile ni za GSM Foundation. Barua ambayo imesainiwa na CEO inasema rais wa taasisi ya Yanga, rais wa Young Africans alikosea, sio fedha za wanachama zile. Manake fedha za Yanga hujue ni za wanachama wa klabu ya Yanga, si kama unaelewa vizuri eh? Kwa wanasema rais alikosea.
Sasa mbona Yanga ndo alipost?
Inawezekana labda GSM Foundation na Yanga wana ukaribu kiasi hicho, kiasi kwamba kiwekwa logo pale. Najaribu kufikiria logo ya Yanga inaweza kuwa ina represent, kwa sababu pia kuna matukio mengine ambayo Yanga wanafanyaga kwa ushirikiano na GSM kama ya kukutana na watoto yatima, kutoa chochote kitu. Ni matukio ambayo huwa wanafanya kwa ushirikiano na GSM pengine.
Ni sawa, lakini yani bado hatujawa na nini. Kwa nini Yanga hawajaposti? Kwa nini Yanga waposti wenyewe na GSM Foundation mbona hawajaposti? Alafu pia pale imetajwa Young Africans. Unajua cha kwanza ni ushahidi, ni kile ambacho amezungumza rais cha kwanza. Rais amesema, na mimi rais wa Young Africans, klabu ya Yanga inachangia shilingi milioni 100.
Na mara mbili nakumbuka MC alimwambia sijasikia hapo.
Na mimi kama rais wa Young Africans, klabu ya Young Africans inachangia shilingi milioni 100. GSM Group ilichangia pesa yake pale, tuliisikia kwamba GSM Group inaweza kuchangia tofauti na GSM Foundation, kwamba zikawa mbili tofauti,
Kwa sababu hata ndani ya GSM Group unajua kuna makampuni mengine.
kuna makampuni mengine. Na ndio maana pale amesema GSM Group imechangia bilioni 10, sio? Lakini kwa nini zitenganishwe? Hiyo wanajua wao wenyewe. Lakini mara nyingi kwenye hivi vitu vya kufanya donation, unapofanya donation, kabla ya kwenda kufanya donation inabidi kwanza ufikirie unaenda kufanya donation ya kitu gani na kinaweza kukupa faida gani wewe na kinaweza kukupa madhara gani wewe, kwa sababu kufanya donation sio lazima.
Kwani shida hasa ilikuwa wapi na kwa nini Yanga wameamua kutoka kuja?